Unashikisha na nini?
Karat.
Kashata. Sembe. Mafuta. Njugu. Gum.
Coil.
Madam, chai yako ya hipusi kasiko tayari. Madam. Madam, nini ni mbaya? Mbona unalia madam? Nani amekufa madam? Ni nini? Ah, madam, huyu ni mzee wako. Na kwani yako kwa harusi ni ya nani?
Rasho yake.
Ah, madam hapana. Hii ni leo. Ngoja na ni leo. Kwa sababu hata ametoka hapa kama amevaa hii suti na ni mimi ndo nimeipika pasi. Yaani madam, huyu mzee wako ametoka hapa na akaenda akaoa mtu mwingine. Ndio kwa maana naambianga watu wanaume Wajaluo ogopa. Kwa sababu unaona hata ule madam nilikuanga nafanyia kazi wa mwisho. Imagine sasa mzee wake alikuanga Mjaluo na huyu alikuwa anaambia madam ni wewe na ni wewe pekee. Kidogo kidogo huyu madam anakuja kujua ya kwamba huyu mtu ako na pipi na watoto saba huko reserve. Na ndio kwa maana mimi nasemanga mimi mwanaume Mjaluo siwezi kumpatia roho yangu, labda nimpatie masikio.
Ati masikio.
Mimi mwanaume Mjaluo, mimi ni kumsikiza tu kwa sababu unaona hata tarehe 30 Costa Ojwang ako na performance pale Art Life Plaza Red Room na ana perform muziki mzuri mzuri. Siendi kumpea mapenzi, naenda kumpatia tu masikio, naenda kumsikiza.
Lakini Awinja, mimi sitaki kuona Mjaluo mwingine.
Ah, madam, twende uone Costa Ojwang wa mwisho.
Last chance.
Last chance ya kusikiza, si roho.
Oh.
Roho bado watakanyaka, ni kama wanakanyaka ile matope ya kutinga. Unajua kutinga, pata kutengeza nyumba ya matope.
Ametengeneza naye roho yangu.
Oh, madam, pole akiwa. Na umejaribu mteso ama mpokomo?
Awinja.
Grab your tickets now and see you on the 30th of March this Sunday. Mwah.
I'm sweating, man. I'm sweating, man. I'm a star. Wezi nipepese masanduku katikati ya jua kali na Gikomba.
Nilisikia vizuri sana wakisema mzigo kutoka nyumbani imefika. Mbona ulinifuata?
No, you said Sun City.
Jua kali.
Oh God, you go.
Ah.
Na kuongelesha unanilenga.
And the way I am hot.
Hot gani? Hii jua ndio kali.
Na kweli imewaka. Hii jua ni ya mvua, si ndio?
Hii jua ni ya Coke.
And Coke.
Ah, Bonicha. Nipe kawaida, kawaida, kawaida.
Kawaida.
Ah,
Nice. Sis, I'm here.
Ehe.
We are two.
So?
Hii ni one.
Ya one yangu. Mimi ndo najua kule kiu yangu imenifikisha.
Hata mimi niko nayo.
Mimi sijui kiu yako.
Ona sis. Kesho kuna job nilifanya na kesho naweza lipwa. Unaweza nikopesha nichukue alafu kesho nitakulipa. I promise.
Oh, nikukopeshe ununue alafu kesho utanirudishia.
Yes. Yes.
Unalipwa kesho.
Yes.
Basi mimi sioni shida kama unalipwa kesho. Kwa sababu unaweza kupostpone hiyo kiu yako kwa sababu hii jua hakuna mahali inaenda. Alafu ukilipwa ununue kofi yako.
Oh, no. Sis. The queue of today is wagwan.
The queue of today. No mare.
Ooh, mare.
Wagwan tiambo.
Please.
Sema police.
Please.
Sema sorry sis.
Sorry sis. Oh, please.
Oh. Bonija. Mupatie asinitie ndege huyu.
Harakisha. Fungua.
Ngoja years. Years.
Ah. Sis.
Eh?
Ah, this son is for coke.
Eh. Is for coke. Coke and
Oh la la.
Unaona papa, si mnaona vile mnakaa smart.
Mama, mimi sio Man U, mimi ni Arsenal.
Inome nyama demon makanyi. Red Devil. Wewe kama sio Manchester kwa hii boma, utoke uende ukatafute baba yako na uchue sitakupatia shamba. Umesikia? GGMU.
GGMU.
Go go Manchester United.
Go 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 Manchester United.
Go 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 Manchester United.
Go go Manchester United.
Tuko sawa.
Angalieni huko. 1, 2, 3, go. Super! Sasa naona tuko pamoja. Nyinyi ni watoto wazuri. Nataka mnilindie hii boma. Nataka kwenda safari kidogo. Nataka kuingia hapa London. Nataka kwenda kuona hii game ya Manchester United na kale katimu. Unajua kwa katimu hako sijui Arsenal. Nataka kwenda kuona hiyo mchezo kidogo. Sawa sawa. Kwa hivyo mko watoto wazuri. Mulinde hii boma. Kitu yoyote ikiisha, msiogope kwenda kwa jirani kuomba. Sawa sawa. Haya papa, nilete transport yangu hapo. Lete transport. Wewe sikiza. Wachana na hizo matimu zitakuletea aibu. Fuata timu za nguvu. Sawa sawa. Ah, asante sana papa. Hiyo ni mzuri. Unataka nikuletee nini?
Fanta.
Banda. Na wewe? Lollipop na ice cream. Sawa sawa, hiyo iko sawa. I will miss you. I will miss you. I will miss you. Bye papa. Asante sana. Glory, glory, Man United, daddy. Glory, glory, Man United. We want it, glory, glory, Man. Ay, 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 ay. London. OMG. Old Trafford, here I come. Woo! Ay, naweza leo imekubali, eh? Hata hakuna turbulence. Bo, bo. Oh! Chacha aisopoko tu soon. Ai, ndo mapolisi wa traffic. Akichamani na hata sikupepa license, hata visa sina. Chacha, chacha. Sijui kama niko na 50 pop hapa. Ngoja. Hawa sio wa Kenya. No, no, no. Awinja, avoid eye contact. Avoid eye contact. Oi, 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 oi. Ndio, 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 ndio. Ah, wewe mumenipata.
Many unbearable hours later.
Hey, if you don't know, hii ni wimbo ya matanga kwa Waluhya. Eh? Anauliza nani yako wapi? Tunasema hapo chini. Ngoja usikie.
Oh, so romantic.
Romantic kwa wimbo ya matanga.
Oh,
Kuza ni nuru.
Songa ugali wewe.
Tomorrow.
Glory, glory, man. Ay, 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 ay. London. OMG. Old Trafford, here I come. Woo! Ay, na weta leo imekubali, eh? Hata hakuna turbulence. Bo, bo. Oh! Chacha, aisopoko tu sura. Ai, ndo mapolisi wa traffic. Aki jamani, na hata sikupepa license. Hata visa sina. Chacha, chacha. Sijui kama niko na 50 pop hapa. Ngoja. Hawa sio wa Kenya. No, no, no. Awinja, avoid eye contact. Avoid eye contact. Oi, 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 oi. Ndio, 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 ndio. Ah, wewe mume nipata.
God have mercy upon us.
Acha, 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 acha. Aki, wakulima wenzangu, imecha. Aki, poleni sana, karibu nichelewe aki.
Wakulima? Ai.
Huu si mkutano wa wakulima.
Ah.
Hii ni harambee ya watoto wetu wanataka kuoana.
Oh, hey, lakini hapana nyinyi, kwa sababu nyinyi wote mnakaa wakulima. Kwanza huyo anakaa mkulima wa muhogo ile mzuri kabisa. Pole. Hawa ndo wanaoana.
Hawa ndio wana.
Oh, uncle, congratulations.
Asanti. Wakulima wako pande ingine ya mbele.
Hii pande ya huku. Asanteni yake na poleni sana.
Madamu, kabla uende tafadhali, si unisaidie na pesa ya mchango ya vijana wangu wanataka kufanya harusi tafadhali.
Oh, wow, wanataka mchango.
Yes.
Hiyo haina shida mami. Sasa kitu watafanya ni wakuje kwa shamba yangu wanilimie, alafu nikiwalipa watapata pesa ya kuoana. Sawa sawa. Ndo ache kusumbua watu, kwa sababu hii hapa hii ni kusumbua watu. Watu wanasumbuana na vitu za maana kama michango za magonjwa, michango za vifo, hapana michango za starehe. Unajua ndoa ni starehe. Oh. Sasa tuseme for example mama, huyu hapa ni wachangie. Huyu bwana yake atakuwa mzee wangu. I thought so.
Si hata wewe utafanya hapa harusi, utatuita.
Nani awaite?
Tutakuja.
Mimi sitachangiwa mimi. Oh, nikioa nakuja kuombaomba mbeho mbeho. Siwezi fanya hiyo kusi ya mbeho mbeho. Oops, room wrong. Poleni sana.
Hey, Shori, what are you looking for?
Unaita nani Shodi? Umeona tayari vile wewe ni mfupi, mimi unaniita Shodi. Wewe nionyesheni ni ile room ya wakulima iko wapi?
Yeah, you've come to the right place. Come on in.
Eh?
Yeah, we are a group of farmers.
Nyinyi?
Yeah.
Sasa mnataka kunibeba kama nyinyi senyu, rika senyu. Nyinyi mmeona wapi wakulima wamefaa vile mmefaa? Ngoja. Huyu hapa umewahi kuona wapi mkulima ameacha kitofu nje, mokonyo yake si iko nje? Wakulima ni watu wanahangaika, wanachoma na jua huko nje. Ama hii yako unaiacha nje ndio ipone haraka.
Yo, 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 yo,
Yo, yo, yo, pa, wow, wow, yipi yo, yipi ye, wema toksa.
Okay, we are farmers. I deal with earthworms. They help in soil regeneration.
Mnyongororo.
Yeah.
And I plant Azolla as a feed supplement.
And you?
And I do black soldier flies. Na mimi hufanya vertical farming where I plant different types of mboga in a very small space.
Sasa wewe sasa unakaribia kukua mkulima. Ni hiyo kizungu tu, lakini hawa kuna ukulima hapa. Hawa labda mambo ya makompyuta na crypto.
Wait, that's where you go wrong.
I know you were expecting old men and women in dirty clothes and gumboots.
Yeah, times have changed, madam. Farming is a career like any other.
Exactly. I mean, ukulima si ushamba.
And that's why Tupande, in partnership with Mastercard Foundation,
in their bid to recognize and appreciate the efforts of young farmers,
has organized the Young People in Agriculture Awards, as in?
Yeah, they just want to celebrate young people in agriculture.
Yeah, and also enable them to showcase their farming projects to the country. The beauty about it is that the competition has a reward.
Yeah, nafikiria pia mimi sijui iko na awards, na number 1 anapatiwa 50,000 Kenya shilling, number 2 anapata 30,000, number 3 anapata 20,000 Kenya shilling. Yeah.
Hey, kumbe she's with it.
Of course, like that, I am with me. Na pia najua ya kwamba mshindi atapatiwa masterclass kutoka kwa wakulima wataalamu.
Hey, you go, girl.
Jamani, vile tumekuwa tukiendelea vizuri, mbona mnanifukuza ko wewe?
No, like continue.
Oh, go on.
Like register is bonyeza *896*9 alama ya reli. You go, Carl.
In short, dial *896*9#, then follow the instructions.
You go, Carl.
Oh, you know my name?
Yani you go, Carl.
Yeah, I'm Carl.
Okay, you go, Carl.
Anyway, you can also nominate any of the farmers that you feel like are using innovative ways in agriculture.
Oh yes, na hii application tunafunga 31st of March. Nyanya.
Kabisa, na for more information, you just visit their website www.yiaaawards.com. Also, you guys, I don't know if you are aware, but the nominations or registrations are only for people within the age of 18 to 35.
Unajua hata mimi nilikuwa nataka kuapply lakini hapo kwa miaka ndo iliniweka nje.
Oh, so sorry.
I wish they allowed age 45 years and above.
Unaita nani mzee? Anaita nani mzee? Anaita nani mzee?
What she meant is that she's sad that you are above the required maximum age.
Ah, tea mama, pole. Sikuwa nimeelewa. Hata mimi nilikuwa namaanisha sijafikisha miaka 18 years. Under age is me, yeah? Hata hawezi kuingiza box. Anywho, and that's on period. Factoid, no gap. Okuru.
It's like oh,
Okwa. Kwa kwa kwa. Okwa kwa kwa kwa. Okwa. Oh, it's dance.
God have mercy upon us.
Ewa, anaona mimi ni mjinga. Namba 4 nitakata stima yake, namba 6 nitakata stima yake, namba 9 nitakata. Acha tuone hiyo mamuziki wanacheza wapi.
God have mercy upon us.
Ah, hii atapenda hii.
Ele jambo.
Ah. Oh, babe. Oh, babe. Oh, karibu sana.
Thank you.
Ah. Oh, umenikumbuka mpaka ukaniletea maua. Asante sana, karibu.
Thank you.
Aki wewe, aki wewe, aki wewe, aki wewe. Karibu babe.
Thank you, baby.
Oh. Shika hii size yako, size ya norm. Gears. Sasa babe, vile wewe umeamua kuwa mromantic ukaniletea maua, hata mimi nataka kupatilisha mambo kidogo. Are you ready?
I'm ready.
Lakini nilikuwa ninakumiss.
I missed you too.
Oh, you sit
20 minutes later.
Jamani, hasara yote. Jamani, stock yangu imeenda, ni pesa ya chama hata bado sijalipa.
Are they picking yours?
Wacha hiyo ujinga mnakuwaga nayo hapa. Mimi sio mjinga. Sawa sawa. Nimekaa hii town miaka mingi sana. Mnajifanya hapa, mnachoma hii manyumba ndio msilipe ile rent mko na sio?
Let me tell you something. The people who started this fire are these people who want to grab this land. I'm telling you.
Nitakuwa mgeni wa nani? Mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Nini?
Cherehani yangu ya kushonea manguo imeungulia huko ndani na manguo za makastoma.
Nini hiyo?
Watu wa kwao nilikuwa nimeshonea nguo zote
Bata kwaya. Wewe shika
Hey, poleni, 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 guys.
Wewe ni ambulance.
Poleni, no, I'm not No.
Wewe ni zimamoto.
I'm just saying sorry for your loss. But all is not gone yet.
Ngoja. Umeenda huko ukaona vile kila mahali kumeungua kuko flat. All is not
Kila kitu ni makaa.
As long as you have an insurance cover, it will cater for everything. Kila kitu italipiwa.
Kwa sisi sio wajinga bwana.
Mambo ya insurance inakwanga ya watu wa matajiri, ama unafikiria tuchui?
They are not for the rich. There's something called Equity Bank Assurance. Have you heard of it?
Ah, wewe. Equity tunajua ni bank.
No, Equity Bank Assurance, it makes insurance affordable for each and every person, even if you do not have money. There's something called insurance financing. So you get the insurance cover, then you can pay it for installments up to 10 months.
Ngoja, mimi nimemuelewa.
Anasema nini?
Kitu huyu mjamaa anasema nini? Ngoja, anasema nini?
Anasema Equity Bank iko na insurance premium ambayo unaweza pewa insurance alafu ulipe polepole hata kwa
Yes.
Oh, ndio hiyo, na ndio nilikuwa ninasema.
10 months.
Hata mimi nilikuwa niseme hivyo.
Nimemuelewa kabisa.
Amenitoa maneno kwa mdomo yangu direct.
Ndio hiyo. Sasa nikuulize na mimi ambaye ndio mwenye kuwalentisha na wamechomekewa, nitapata hiyo?
Umechomekewa.
Exactly, as long as you're covered.
Ngoja kidogo. Yeye ni mwenye hiyo building atalipwa. Sisi ambao tulikuwa tumekomboa na vitu zetu zikaingulia ndani, tutalipwa.
Everything will be paid.
Ukilipwa unilipe.
Ai, wewe wacha bwana. Si insurance wanakulipa yako, sisi wanatulipa yetu, kila mtu akule insurance eh.
Yeah, so it's that simple. It's called Equity Bank Assurance. Yeah.
Ango, si uniinjue ba.
Wewe utagongewa na insurance wewe.
Sorry, No, I don't give the insurance.
Na mko pande gani nyinyi?
Just go to any Equity Bank branch and you will get the insurance.
Ati hiyo. Wacha niingie ya nyama.
Yeah.
Nichangamke kidogo.
All right.
Lakini mwenye ameanzisha hii moto hataipata amani.
Ah, hata wahi. Hata wahi pata amani. Huo mtu hata wahi kulala. Hata wahi kulala Jamani, Mungu atusamehe hapa.
Hata wahi pata amani.
Twende tukachukue insurance paper.
Sasa unasikia sasa, mi nikapatana na yeye na huyo wakati akaniambia yeye ni wa Bongo Bongo na huko Tanzania. Sasa mi nikaona na unajua hata alikuwa anapikia kina Tamu.
Ah, anatoka huko kwa Wasafi. Anataka nini? Anataka malala. Anataka kupeleka out. Anataka nini? Anataka kupeleka kwa wazazi wake. Nia lazima ikuwe moja.
Hata hivyo ndio nimemuuliza, ndio maana nimekuita hapa, ndio tukichulishana na yeye kitu ataniambia. Wewe uko unasikia
Tamani nikupe ila sina, nimejaliwa upendo, heshima, maneno ya matamu yasikuibe mama, tunajua binadamu tena mabaya sana, wana wivu wao. Mambo vipi?
Poa.
Ah, mrembo inakuwaje?
Niko poa kabisa.
Kwani yako hapa peke yake mrembo inakuaje? Mimi ni muti, kikingi ya stima, mimi ni chupa ya soda, mimi ni nini?
Pole bana, si tabia yangu, lakini uko salama?
So unaniuliza kwa sababu nimekwambia uniulize kama niko salama.
Pole lakini nimwite nani?
Ukiendelea hivyo sioni mahali mtaenda na huyo.
Nikuite nani basi kwa bahati nzuri?
Jina yangu inakuhusu nini? Sema kitu nikuleta hapa tumalize.
Ah, si sheria alikuwa ameniita jana, ameniambia tulikutana naye jana, alafu nikamuingiza box akasema fresh leo tunaweza kuja hapa.
Unajichekesha chekesha nini? Wacha kuchekecheka hivyo utaona wewe ni msumute. Eh?
So akasema nikuja hapa leo tuzungumze. Inakuwaje?
Mi niko poa kabisa.
Unajua tangu jana unipatie mwaliko, yani sijalala hata kidogo yani. Ah, lazima mawazo amenikimbia sana.
Pia mimi, pia mimi.
Picha yako imebaki kwa kichwa changu sana. Kwanza jana
Wewe sema ni nini unamtakia? Sina ubaya ndugu yangu toka Bongo, lakini shida ni moja. Unampeleka hivi hivi. Sikulala, sikukula.
nilikuwa naulizaje? Mshikaji wako anaweza kutusikia?
Ah! Umeniita mshikaji? Anataka kututapotili. Mbona umeniita mshikaji? Unataka kunishika?
Hapana, nilikuwa naomba kama unaweza tu excuse tu kidogo.
Wa, usimshike. Usimshike, kama kuna mtu hapa anashikwa ni mimi.
Oh, ngoja kwanza. Wewe sasa unanifukuza ndio umkidnap. Ama hatujui kidnap ni ile ya kutoa watu kidney?
Hapana, hapana. Nipo hapa kwa sababu yake. Yaani sijui kama unaweza tupatia nafasi kidogo kwa heshima tu, kwa heshima.
Nyafasi, kama angetaka nyafasi angeniambia nikuje hapa naye in the first place.
Tutakosana na wewe kumbavu.
Wachana tu akae na yeye hapa aje.
Kidogo naongea na Mondi.
Tutakosana na wewe.
Halo Mondi, inakuwaje? Shwari bingwa bana. Huku kwema mambo anaenda.
Ongea na
Ah, Kenya nakwambia first of all ni album ambayo inapeta sana katika anga zote huku hivi. Washikaji wameifagilia sana sana huku. Kabisa, ina top chart kabisa. Kwanza ngoma yako ile na Mbosso ile. Ah, inatesa oka ile. Ya sio kitambo. Ya sio kitambo. Hata ya Zuchu inafanya vizuri ile, mtasubiri. Shwari shwari.
Niko huku mitaa mitaa kidogo mishemishe kusikia washikaji wanasemaje, alafu nitawapigia baadaye. Safi, Wasafi mnautamba tu huku. 254 mnawakilisha, sio issue. Fresh. Taicheza ile, sio issue.
Nduku.
Safi.
Yaani hata una heshima mbele ya tata yangu hapo unaongea na wanawake.
Kazi ni kazi.
Kaskani nimesikia ukiongea na Suchu.
Unajua unaniona kama matako yako.
Ni Suchu. Suchu,
Suchu.
Ni yule
Suchu.
Oh, sukari.
mwimbaji yule wa
Oh, kama ni Suchu ni sawa.
Suchu wa sukari.
Oh, wamemfahamu kabisa.
Suchu, tunajua Suchu.
Tunamjua sana.
Mnapenda kibao chake gani?
Kibao kari tunaicheza sana kwa matanga.
Sukari. Tamu sukari.
Mnaipenda sana ile? Ah, fresh. Sasa ndio nilikuwa naomba, sijui kama utaniruhusu kidogo niongee naye mambo mawili matatu.
Yeah.
Nyinyi wote mmependeza, ni hata ningependa twende wote sehemu kete tutulie, tukule sharubati, tukule pale samaki wa kupaka. Ungependa nini mida kama hii?
Mita kama hii nataka mmalizane na yeye nikiposa tuelekee.
Sasa sijui unamwaje?
Mimi ninaona hata juu
Mbosso kidogo tu nitakupigia brother.
Ai.
Shwari.
God damn it. God damn it.
Yes. Hamna issue. Hamna issue kaka.
Unafanya tabia mbaya. Si tulisema
Mbosso.
Safi safi.
tunamkalia ngumu.
Safi kaka.
Tulisema tunamkalia ngumu.
Mbosso wako amesema nini?
Pole, unajua sasa kazi inanihitaji huku hivi kidogo. Mbosso anasema ni amefurahia kazi yenu sana, mnapenda.
Unajua wewe, ngoja kitoko kitoko kitoko.
Pekee Harmonize.
Wewe basi kama huku unataka tushikilie maneno vile tunashikilia.
Pekee Harmonize.
Basi ungeniambia nikae nyumbani.
Ai, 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 ai.
Ungeniambia nikae nyumbani.
Sasa unaleta maneno nini juu yeye ako anaongea na kina Mbosso?
Ungeniambia nikae nyumbani.
Sasa unaleta maneno ati yeye yeye ni wa Tanzania.
Oh, mimi nilikuwa mjinga ukiniambia nikuje niambatane na oh, hata akupendi, anapenda Suchu.
Wa, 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 wa. Kwenda huko nitakutopa hizi macho zako.
Nitoboe, jaribu, jaribu. Wewe,
Ananipendea nini?
niajane, niajane,
Ananipendea nini? Nakuachia nini? Nakuachia nini?
Sasa sijui mbona mnaleta mtafaruku?
niajane, pesti, niajane pesti. Huyo Faruku unasema ndio ameleta hii shida yote.
Mbona
Unasikia?
Mimi kama wewe ni pesi yangu mwenye huko unasikia wivu ndo mbona
Na mbona?
sasa ningependa
Sikia, hapana nini?
hapana.
Hapana nini?
Mimi niko nimekuja hapa kama rafiki yangu.
Si ndio?
Niko nimekuja hapa kama rafiki yangu.
Na nani amekata?
Nikasema nini?
Kuna mtu amekata, mimi ni rafiki yako.
Nikasema nini?
Ukaniambia nimwangalie kama ni mtu wako na njia direct ama ni mtu wa makona kona.
Na unaona ako anaongea na kina Mbosso, anaongea na kina Mbosso, ako anaongea na kina Mbosso.
Na nikiona hizo makona. Yaani pesi mimi ndio unaweza kunifanya hivi.
Wewe
Unanitoa nywele.
kwanza toa, toa bra yangu.
Nini?
Toa.
I need my boxer back.
Toa saa toa.
Pesti huwezi kunifanya hivi.
itakuwa hivi.
Toa,
Una
Hapana, usinifanyie hivyo, ni
toa.
pesti akishuali.
aibu.
Unajua vizuri sana nikitoa hii press itakonga tumbo.
Let the sleeping lions sleep.
Aki pesti usikue hivyo chwali.
Toa.
Pesti.
Toa.
Sawa.
Itamwagika, haitakuwa fresh.
Toa hiyo bra. Toa, achana hiyo toa.
Haina shida. Haina shida, chukua. Chukua.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Na wewe.
Sianguke.
Nitaenda utaona wewe.
Nitakununulia zingine. Sasa nitakununulia zingine.
Ameniambia ataninunulia pra ingine na ataninunulia nywele ingine. Ameniambia ataninunulia.
Kwa hivyo umekuwa tu hapa unataka kunipea pavra. Sina.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Nikupeleka Wasafi. Uonane na watu wote kwa Wasafi.
Wewe amesema kwanza mimi atanipeleka Wasafi, nitaenda niko nione Mbosso, nione Zuchu, nione Babu Tale, tena nimuone Harmonize Diamond.
Ai.
Harmonize alitoka lakini ningemuona.
Nikwambie, kwenda unapelekwa tu hapa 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 Tanzania. Mimi nitaenda Kongo nikaone Franco.
Aliteti, alinyuria.
Ai, nitaenda kuona General Tifao.
Huyo pia aliteti.
Ai, nitakimbia Jamaica niende kumwona Lucky Dube.
Kong Lucky Dube hata si wa Jamaica. Oh. Lucky Dube na South Africa na aliteti, alikufa, alikufa.
Kwenda huko na wivu, nitaenda kuona Bob Marley, nitaenda kuona Bob Marley.
Bob Marley alikufa, Bob Marley alikufa.
Nitaenda kuona Bob Marley.
Ni nyimbo zake ndio ziko uhai.
Nitamwakia
Mwenye shimo lazima alale ndani.
Nikakwenja.
msota, nipanda hii.
Kavanda.
Wewe, we!
Tuliza mlipuko wa moyo.
Wewe ile vita ananifanyia.
Tuliza mlipuko wa moyo.
Kama hutaituliza sasa hivi ndo atakuwa nakufanyia kwa nyumba, anakuanga violence. Huyo anakuanga violence.
Sikia, sikia. Kwanza kitu moja nimegundua mna sauti nzuri. Nitawasaini Wasafi nyinyi wote. Sasa, yeah.
Yangu ni soprano ama bass?
Yako ni tena tu.
Yeah.
Yako ni alto.
Fanyia ile kitu. 1 1 1 1 1 2 3.
1.
Mtu wako na pombe, kila mtu wako na pombe. Above the head, below the belly, across the nipples, smooch those nipples, mwah, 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 mwah.
Nimeshasikilia hiyo wimbo, kwa hivyo ni kitu haraka haraka, hatuna wakati itulelele goiteka. Nataka tujidhagadhage ndio tupige picha haraka haraka. Mpiga picha uko set?
Niko salama.
Kwa sababu ya geography, geography ni kitu ya maana. Tunataka kuanza na watu wa 2030. Vision 2030, Vision 2030, sitaipitana mara mbili. Watu wa Vision 2030 wale walifanya mapping and everything, wale walitufanyia kazi maridadi. Good, the vision is clear. Thank you. Thank you. Hawa walifanya kazi mzuri. Watu wa media, watu wa Standard, watu walipigwa makofi. Yes, kujeni hapa. Ravri, hawa ni watu wa thank you. Ravri. Kisha haraka. Wewe ulipigwa wapi?
Mimi nilipigiwa Standard usiku.
Usiku ulikuwa peke yako, ondokeni, huyu alipigwa peke yake. Who wrote this? Is that you? Yes, she wrote it. Thank you very much. Thank you very much. Asante kwa hiyo picha. Umejipiga yako.
Good, madam. Madam kidogo. Watu wa media. Niko hapo.
Thank you. Next, next, haraka haraka tukienda next, tunaenda Thika Road. Wale walijenga barabara ya Thika Road Super Highway wakiwa na Mushaina. Wale walikuwa wanahusia Mushaina Bosho lunch time. Yes, kujeni, kujeni. Thank you very much. Mama Kamau Shangri, kujeni hivyo na Wuyi. Simameni hapo. Dirago Wuyi. Ravri. Ravri. Kazi mzuri hapo Thika Road.
God.
Koroga mlimwaga kweli. Thank you. Picha next ni ya free education. Free education. Yeah. Adwa free education. Watu wa 202 hawako, watoto wao wakuje. Thank you very much. Matokeo yenu imetokea very fast. Ni kama kisomo ya Magoha. Thank you very much. Inatokea haraka haraka. Wale wanafuata sana ni judiciary. Judiciary. Waapishaji wa mzee, wale waliapisha mzee Dhinashara. Thank you very much judiciary, your lordship. Ni wakati wenu.
Well,
Piga picha, unajua unaweza fungwa. Thank you. Thank you, your lordship. Thank you very much. Tunatoka hapo very fast, tunakimbia kwa watu wa kukula pombe. Wale watu wa kukula pombe wako hapa, watu wa kuregarega. Kaa vizuri. Watu wa kuregarega ndio hao wameregarega. Watu wa kuregarega. Mafia kuku, watu kubafu. Hamkuji? Watu kubafu? Kaeni, watu kubafu kaeni. Sasa tunataka diplomats. Diplomats. Wale watu wa Mayolo. Wale hatujui mliingia aje. Sakasian? Makalian? Okay. Muko na mtumishi wenu. Kuja. Kuja. Diplomats. Thank you very much, Madam Diplomat. Mambo yenu ni asiri. Asante. Thank you very much. That was a good picture. Tuko na picha next. Wale walifanya kazi na mzee madereva. Yule alikuwa anatoa gari yako wapi? Mwambie arudishe. Ndio huyo. No we. Babdo ni wewe. Uko everywhere. Thank you very much. Sasa tunaenda direct to wakulima. Wakulima wale wa madisi na machungwa. Yes, no camp. Rainbow?
Okay.
Oh, thank you. Wakulima ndio hawa. Hawa wamejitolea muhaga.
Wewe usinikaribie.
Mbona uniletea maneno?
Kidogo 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 kidogo
Handshake tulifanya.
Mbona uniletea maneno?
kidogo kidogo. Akifanya hivi, piga hawa, niangalie huyu, piga hawa kidogo, piga hawa, piga hawa, piga hawa, piga hawa.
Tupige hawa kiangalia machungwa na siasa. Siasa ni gumu, siasa ni gumu.
Aya, piga, aya, piga hii, piga hii, piga hii, piga
Thank you very much. Wacha ni
Karibisha na watu wa mandizi.
huyu.
Unaniletea maneno.
Good.
Ni watu wa mandizi.
chuga
Watu wa amani.
Mimi nilileta gunia ngapi za nini?
washa hasira.
Mimi ndo nilileta za Machungwa.
Tuweke.
Mimi nileta gunia ngapi na nikamwambia ni wacha niko na pesa.
Tuweke amani. Tuweke amani.
Wewe, sugar disia wenyewe.
Haya, picha ya hasira
Mimi nilileta ndizi, yeye akalipwa na hakuniletea pesa.
Twende. Twende wewe, twende.
kidogo.
Twende. Hawa wanakuwaga na kisirani hivyo ni watu wa siasa. Hapa hatutaki siasa leo. Thank you very much. Sasa tunaenda direct to watu wa power. Sikihesabiwa wale walisima ikapotea. Thank you very much. Hawa ni watu wa power, watu wa power. Thank you. Eni hurabisha jega piga hawa haonekanagi hivi hivi. We power, we uria msitutende.
Me is not have children. Mbona unaniharibia soko? Na anaweza kuwa na ndugu yake ananitaka. Ah.
Chukua hii 5,000 enda na utoke hapa, tutaonana kesho. Yeah?
Imbiru.
Yeah.
5,000. Yaani Imbiru uko na 5,000 imekaa kwa mfuko. Kwani uogopi? Imbiru wewe ni mtu unafaa kuwa umezungukwa na mabodyguard. Unafaa kuwa umezungukwa na masima moto, ma ambulance, CID, HOD, OGW. Oi Nyasaye. Enyewe Mungu asahau wingi watu wake.
I want to take you out. You are out. Okay?
Lakini pia wewe.
What? Shut up. Shut up. Shut up. This one, long story.
Hey, this is sister of me, this one.
Very long story. Toka. Nimesema utoke. Nimesema utoke, tutaongea kesho. Ni nini bana wewe?
Tunaongea kesho kwa nini? Kwani tunaongea kesho? Auju, Imbiru unanichuna. Mlamo is pinching. Why is pinching? Kwani mimi nimekufanyia nini? Mbona unanichuna? Nimefanya Mlamo is pinching.
Okay, okay, sis.
Welcome to Perpetua's baby shower. Sherehe ni ya hawa na wenzake.
Yes.
Tumewaandalia chakula hata tayari iko kwa meza, wataendelea.
Ndio.
Lakini kando na hiyo, ningependa tukate keki kwanza. Happy shower dear Perpetua.
Dear Perpetua, happy shower, dear Perpetua.
Sasa tuko wakati wa gender reveal. Na ile itakuwa na blue itasema kama ni Coke. Ile itakuwa na pink itasema kama ni G.
Ndio.
Eh?
Sema
Sema tu.
Wale.
Many unbearable hours later.
Chepu, Chepu, wafu. Please tell me, who is the president of Kenya?
By the powers vested in me by the Commission and the Kenyan Constitution, it is unconstitutional to tell anybody, any Kenyan about the results. Mungoje kama watu wengine.
But Chepu, I'm not just anyone or any Kenyan. I am your wife. I am your darling.
Okay, darling, but darling, I'm tired of darling. I've been darling the whole week. I need to rest.
I know you're tired. You've not even eaten for a whole week.
Kulikuwa na chakula Bomas.
I don't mean that food. If you know, you know.
Sawa, nitakula baada ya announcement.
Chipu, please, just tell me. Do you remember the vows? Do you remember the first song you dedicated to me? And so I say a little prayer and hope my dream shall take me there.
It's okay if you insist. If you insist. If you insist. The president's name has an R.
The vice.
The vice name ends with a UA.
But darling, they both start with an R and the vice's name both end with an OR.
God have mercy upon us.
Just tell me, please.
Okay, the vice is from Central.
But darling, they are both from Central. Chifu, Waf, Waf. It's okay, you are tired. You can rest.
A few minutes later.
What
It's 10:30.
Tukutane Bomas.
The winner is Chepu.
Tukutane Bomas. Tukutane Bomas.
Oh, waf. Papa Nathan. Oh, Papa Emanu, Papa Recho, please. Madam, chai yako ya hipusi kasiko tayari. Madam. Madam, nini ni mbaya? Mbona unalia madam?
God have mercy.
Nani amekufa madam? Nini? Ah, madam usi ni mzee wako. Na kwani yako kwa harusi ni ya nani?
Rasho yake.
Ah, madam hapana. Hii ni leo. Ngoja na ni leo. Kwa sababu hata ametoka hapa kama amevaa hii suti na ni mimi ndo nimeipika pasi. Yaani madam, huyu mzee wako ametoka hapa na akaenda akaoa mtu mwingine. Ndio kwa maana naambianga watu wanaume Wajaluo ogopa. Kwa sababu unaona hata ule madam nilikuanga nafanyia kazi wa mwisho. Imagine sasa mzee wake alikuanga Mjaluo na huwa alikuwa anaambia huyu madam ni wewe na ni wewe pekee. Kidogo kidogo huyu madam anakuja kujua ya kwamba huyu mtu ako na pipi na watoto saba huko reserve. Ndio kwa maana mimi nasema mimi mwanaume Mjaluo siwezi kumpatia roho yangu, labda nimpatie masikio.
Ati masikio.
Mimi mwanaume Mjaluo, mimi ni kumsikiza tu, kwa sababu unaona hata tarehe 30 Costa Ojwang ako na performance pale Adlife Plaza Red Room na ana perform muziki mzuri mzuri. Siendi kumpea mapenzi, naenda kumpatia tu masikio, naenda kumsikiza.
Lakini Awinja, mimi sitaki kuona Mjaluo mwingine.
Ah, madam, twende uone Costa Ojwang wa mwisho.
Last chance.
Last chance ya kusikiza, si roho.
Okay.
Roho bado watakanyaka, ni kama wanakanyaka ile matope ya kutinga. Unajua kutinga, pata kutengeza nyumba ya matope.
Ametengeneza naye roho yangu.
Oh, madam pole akiwa. Na umejaribu mteso ama mpopomo?
Awinja.
Grab your tickets now and
Tomorrow.
I don't love you. Nilitaka pesa na visa. We are con men.
God have mercy upon us.
Wow. So, I guess all men are the same.
Yes, Milano, all men is dogs, dog, Bosco of street, all of them, woo woo.
I will say this. Thank you. It hurts. It's unfair. But thank you.
Oh, yes, Mani. Haki pole sana, sio kupenda kwako. Unalipia tu madeni za mababu zako. Nyinyi, kipindi imeisha. Kipindi imeisha. Kila mtu aingie ndani achukue virago zake atoke. Bye babe, I will miss you. Miss you where? Has. I am always happy when my husband goes to work because I get to feel single again and do stuff by myself. I start by cleaning the house and then I pull my wardrobe for my vitambaya. They are all beautiful. I am choice for spoiled. And I'm feeling blue. Blue is the color. Wait. I can't cover this beauty. For Micah must be seen. And then, snack time. I have my ugali mrenda and my community mate. Time to enjoy my favorite show, Disco Matanga on YouTube. Hata episode 2 imetoka tayari. Hey, Awinja nifurahishanga na nikumbushanga nikiwa msichana mdogo. Mombasa. Babe, kwani ulikuwa serious? Ala, angalia hawa. Mnataka kuingia kwa injini yangu ndio mniletee bad strike. Bad manners. Naiweka. Kwani ana honi? Haezi hata indicate. Haki ya mapilot wa Kenya watanimaliza. Otherwise, we are cruising nicely. Wow, karibu nipite. Hapo.
Kumekucha, kumekucha. God have mercy upon us.
Òsínwó ènìyàn.
Lilian ni nani? Kimani. Unaota kuhusu Lilian, Lilian ni nani?
Eh?
Lilian ni nani?
Ya, nime eh?
Lilian ni nani?
Ah, usikue hivyo, unajua nini, unajua mahali nafanyanga kazi,
Ninajua nini? Ninajua nini?
mahali nafanyanga kazi tunakuwaga na supervisor anaitwa Lydia. Sasa yeye ndiye anakuwaga amenikimbiza kimbiza, sasa ndio unaona nikimtaja taja kwa
Kimani, tukaenda kwa madhabahu, tukacommit me and you, we shall be together. Sahi umeota kuhusu Lilian.
au
Wacha nilale huku chini.
nilisema William, nilisema William.
Wacha nilale hapa, siwezi lala na mtu mwenye ananifanyia kitu kama hicho.
Ah, babe, kanise sikuja hata kwa kitanda basi,
Silali na wewe na ukuja uite huyo Lilian nilale. Wacha nilale sahi hadi hapa kidogo. Ndio nitatoka asubuhi, siwezi enda saa hii usiku. Nitatoka asubuhi niende kwetu.
si ungekuja tu hapa hivi ulale kwa bed, si ulale tu kwa bed,
Sitaki. Nipee hata hii dufe.
ungekuja tu kwa kitanda, hakuna haja. Cheki, unajua
Chai, there is God o.
Nisaidie kidogo.
hakuna, si ungekuja tu ulale hapa.
Silali na wewe. Ende uite huyo Lilian mlale na yeye.
Na ndio nasemaje, unajua ni mtu
Nimesema kitu yenye ninafanya ni kutafuta my peace. Na kama unaota kuhusu Lilian, huyo Lilian wacha akuje kwa maisha yangu.
ni supervisor.
Mimi niwachilie leo, nilale kidogo hadi asubuhi ikifika. Asubuhi ikifika, imagine, imagine Kimani, me I shall live. Imagine.
Usifanye hivyo.
I don't have anything. Juu kama unafikiria kuhusu Lilian, unaota kuhusu Lilian, hadi unamwita na sauti ya chini in a very romantic wacha nilale hapa chini.
Babe, babe, nimesema William, nilisema William, we ndio hujasikia.
Nimesema ulale na huko, mimi nilale na huko.
Nimesema William, hakuna mahali babe ati nimeongelea mambo ya nani una
Niwache kabisa.
babe, hakuna, si ukuje ulale kwa kitanda.
Sitaki.
Sasa hizo ni mambo gani unaanza mpaka watu watakuja huku watafikiria maneno.
Niwashe, sitaki. Wacha nilale huku chini kwenye nitalala na amani.
Nimesema William, nimesema William, sijasema.
Juu mbona nilale na betrayer? Mbona nilale na betrayer? Wacha nilale kwenye mfugu.
Nimesema William, hakuna mahali nime.
Juu mimi ndio nimechakua methali. Cha mtaka cha mvunguni sharti ainame. Kama unanitaka mimi lazima uiname.
Basi si ukuje basi, angalia.
Ndikwenda maundu maku nieherere, nieherere.
Nimesema
Usiniguse.
William.
Many unbearable hours later.
Wewe mama, utaamini story nimesikia hapa nje. Akina mama Jane wanarudi. So alikuwa ameenda Mombasa ni juzi ama ni jana. Gezo anarudi jua nini? Hana pesa ya kulipa kwa hoteli. Wenye alikuwa amebeba mabags huko. Ne, ati tunakaa wiki mzima. Wanarudi leo. Hey.
Sasa mbona unakuja hapa kuniambia udaku na muhuhu za watu eh? Hiyo tabia ya udaku ulitoa wapi eh? Mpaka hapa uende ukaoshe vyombo na hata dabu hauna. Walifugiwa kwa hoteli gani?
Mami ko Diani.
Diani.
Eh.
Praise God, my sister. Yeah, God is good. All the time and that is nature. Wow. Mimi nimetulia hivi udaku ikanipata, na usiseme ati ni mimi nimekuambia, lakini nimesikia ati akina Mama Jane walifukuzwa Mombasa, hawakuweza kulipa, hawakuwa na pesa. Na let me tell you my sister, nilikuwa nimemwambia kuhusu Chums, nikamkarisha chini, nikamwambia mwanamke ni kujipaga, eda uweke pesa yako ya vacation kwa Chums, uweke na usiiguze. Alinisikia hakunisikia. Sasa aibu imemshika huko. Unajua uzuri wa Chums ni inakukumbusha wewe mwanamke, aburucha kitu, unarucha kitu. You see, sasa unaweza kujipaga. Hizo vyombo zimeoshwa ama tena unatafuta udaku za watu kuniambia sigine?
Tomorrow.
Besti, tumesema leo ni siku ya kutafuta majina za watoto. Akiwa msichana unaona tumuite nani?
Magileda.
Hey, Margaret, hiyo aina omfu na che Agripina.
Akri.
Ndio hiyo.
Ndio.
Ndio. Akri hapo kucha hapo waje kucheza na hao wadodo ambao ni wachirani.
Agripina. Akri, mbona unakula mchanga? Akri, wewe ni Akri wa nani wewe? Akri wacha kulia.
Nani?
Akri. Abibibibi. Akri iko sawa.
Akri iko sawa.
Ingine?
Ama tumuite
Phenophilus.
Fenovelas.
Phenophilus. Phenophilus si mbaya, lakini shida ni tukimpeleka shule itakaa ni kama tuko na pesa.
Fenovelas.
Hiyo ni china inakaa pesa sana.
Fenovelas.
Na che abscondita.
Janipamba.
Absco.
Ascondida.
Absco.
Ascondida.
Absiko uko shimati. Absiko wa nani wewe?
Nani anagula vizuri?
Nani anatafuna ukali ni Absiko?
Ni Ascondida.
Absiko iko sawa. Tukimpatia china ya kisasa kama Sitenyo, yani Sitesi.
Ah, Stacy wanakwanga wapaya, si yule Stacy wapa chini ameipa bwana ya wenyewe.
Ai, hata usinikumbushe watu wanaitwa Sitesi wanakuanga na matapia mbaya sana.
Ai.
Na che tukimuita Papechwa.
Ah, babejwa.
Pape.
Babe.
Apape.
Babe.
Apape.
Nani amegonga babejwa wangu kama mtaki?
Nani amegonga pepe?
Hey.
Papechwa hata wewe uko na mkono mkonge. Haya, tuseme tumemalizana na wasichana, si ndio? Sasa kakikua kafulana, unaona tumuite nani?
Poise. Kaflana kapoi.
Je, Hypolistas.
Hi. Hi, Paul.
Where is my haibo?
Hi, Paul, stop playing with unajua ndakuwa namuongelesha kizungu.
Ukienda kwa mtosi wako na atakuwa anacheza na watoto wa mtosi wako, hivyo haipo iko sawa.
Chundagwa. Hi, Paul, stop playing with the word.
Haibo, go to your corner, you is part manners. Hey, haipo.
Ya mwisho.
Top 3, top 3. Hey, Hypolistas ameninyonga.
Ai, hiyo ni kama amebenda hiyo.
Ni kama amependa.
Amebenda hiyo.
Umependa hiyo.
Amebenda Bible leaders.
Umependa, amependa hiyo. Na je, tukimuita hapa cook.
Amebenda hiyo. Hapa cook.
Hapa kuku ama kuku.
Hapa cook. Hapa cook.
Hapa cook.
Hapa cook.
You want to be a cook like your father?
Ah! Kuku. Ah, hiyo ataluziwa.
Kuku. Imekataa. Ache tumuite jina ya kisasa kama William.
Ah, ah. Jaribu kuniharibia roho. Sitanichafua roho. Ati William. Hata wacha tuachane na hiyo maneno ya machina.
Tumewacha pesa.
Ati William.
Si pole pesti. She.
Tomorrow for sure.
Hi guys, come with us on a day with the besties.
Hi guys. First things first, tukaamua tuende Roysambu.
Sisi au kufika Roysambu tunasikia muziki natoka mahali kuangalia vizuri. Ni crusade, ni disco, ni nini?
Hey! Kumbe ni crusade.
Tukasema wache tuingie ndani.
Moja kwa moja crusade.
Kuu kwa kuu. Tukaingia ndani tukatoa nini?
Bendera, peperusha bendera.
Bendera. Peperusha bendera.
Hey, watu wanatuangalia wako na hizi bendera ni smart.
Bendera. Ai, wacha tusitoke. Wacha tusitoke.
Jini kwa jini.
Yaani tulikatika kabisa kabisa kabisa. Tukatoka hapo.
Yeah.
Tukaenda wapi?
Tukaenda tukaangalia miguu, tuliangalia mguu zetu tukaona kwamba zimeparara.
Hatukuenda besti eh. Tukaona zimeparara. Parara.
Ni nini unasahau?
Nilikuwa nimesahau mwana.
Alafu ndio tukakaa chini.
Nikaona amefungua pack. Akatoa nini?
Nice and lovely, nice and lovely lemon extract.
Lemon extract.
Tukajipaga.
Wacha tujipake kwa mkuu.
Waja dumedemede.
Wacha tumedamede.
Mimi nikasema mimi niko juu ya my condition, niko nasikia kula miwa.
Cravings. Akapata macravings. Tukatoka hapo moja kwa moja mpaka wapi? Kwa miwa.
Kwa miwa. Ai.
Tuongeze mwili nini? Sukari.
Shuka mami.
Sukari. Napenda sukari.
Hey.
So, kwani ujue wimbo ya Zuchu? Si uimbe basi.
Najua.
Sukari, naipenda shuka sukari.
Sukari. Shuka sukari. Na sipendi venye unanishautia na mimi niko na mimba.
Napenda. Una mimba, pole pole pesti.
Ai.
Wewe nitakushautia lakini mtoto pole. Aya, tukatoka hapo kwa miwa, tukaona hii sukari haitoshi, tuiongeze na nini?
Tuongeze na ice cream.
Ice cream. Kwanza tukasema sisi tuweke ya black currant.
Tukaenda kwa balloon.
Tukiwa hapo kwa balloon, Besti anaanza kunikompanisha kama mtoto mdogo.
Lakini wewe kama hujui kukula ice cream, mbona haukuli biscuit ya ice cream? Hiyo ndio ice cream.
Mimi nilikuwa nimesema nataka kula ice cream, sikusema nataka biscuit ya ice cream. Tukamaliza siku yetu, we call it a na tukasema
Tea with the pasty. Ciao.
kutupai adios.
The following day.
Pesti. Unajua uko na mimba hufai kukula ice cream. Huyu mtoto akizaliwa akiitisha itisha ice cream tutakuwa tunamtolea wapi? Ah. Hey, excuse, excuse boss. Huyu rafiki yangu ako na mimba, amka akae hapa.
Okay.
Amka akae hapa. Rafiki yangu ako na mimba. Wewe uko na mimba? Hauna? Uko sawa Pesti. Stop, stop. Rafiki yangu ako na mimba, wacha avuke barabara.
Eh.
Pesti unaona aje hii?
At least short ya kuenda Mombasa.
Excuse, uko na nguo ya Matters Maternity, mtu ako na mimba? Hii. Hapana, hii itafinya mtoto na wewe unashika. Wewe unataka kuumiza mtoto wetu, hiyo ndio nia yako, si ndio? Unataka mtoto wetu atoke kama amefinywa, sio ndio nia yako? Atununui, twende Pesti. Hii upusi hatuwezi kufanya. Customer tu gani? Na unataka kufinya Pesti? Na mimba. Songa kidogo, wako na mimba, asante. Unajua watoto wanapitangwa na muda, wanakuwa haraka.
Tununue kitu kubwa.
Tununue kitu kubwa.
Kama
Bas. Tutolee hii. Mtolee ile kubwa ndo akuwe nayo.
Hii atakuwa nayo pia.
Hii atakuwa nayo. Unajua hii akikuwa 1 month hapa, 2, 3 hivyo hivyo.
Hii ni smart.
Oh wow.
Na ni warm.
Hii ni smart. Tutolee ingine in case apate twins. Atapata twins.
Hapo sasa.
Ah, Pesti.
Hii sasa ndio mzuri kabisa.
Oh, MG. Mimi napenda. Mimi napenda. Unauza aje hii?
Hii.
Hii, umesema hii kumaanisha unafikiria pay. Hii anataka kuongeza pay. Pesti twende, anataka kuongeza pay. Ukisikia mtu amesema ama hii, anafaa kujua pay, si ndio anauza.
Zinafanana na kala sasa.
Hakuna kala ango, kala hapa ni tofauti. Let's go Pesti. Ingia madam.
Najua nitapiga watu.
Eh? No, nimekataa. Pesti yako na mimba hawezi kupanga line. Pesti huwezi panga line kucha. Huwezi panga line kucha Pesti. Twende. Huwezi kupanga line. Kucha Pesti huwezi. Pesti wangu wako na mimba hawezi kupanga line. Wewe nini?
The next day.
Aya, shi. Ati nimesikia uko na ball.
Umejuaje? Ama ni juu skin yangu ina glow? Watu wananiambia skin yangu ina sikai, si ndio?
Hata ukai lakini. Ukai, mtu hawezi tell.
Hakuna changes at all.
Hakuna walai. Hata nashangaa juu hata mtu akikuangalia kwa tu vile unakuanga imagine.
Eh. Imagine hii aje ije ni affect.
Kabisa. Watu tu ni wadaku by the way.
Watu waongea maneno zenye wanataka. Who knows? Who knows? Who knows? Who knows?